Lakini vile vile katika wageni ambao tuko nao, mimi mwenyewe inawezekana baadaye nikawa kama yeye. Namzungumzia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, anaupiga mwingi, anasema tuko naye leo pia amekuja kuhudhuria utoaji wa tuzo za Tulia Trust Journalism Awards kwa mwaka 2022 23. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana ndugu.
Jisikie kwa nyumbani Mbeya bwana.
Nashukuru sana.
Jisikie kwa nyumbani leo Mbeya.
Kwa kweli nashukuru, hali ya hewa nzuri, na mimi mvua inavyonyesha hivi kwangu ni sherehe, ni shangwe kabisa.
Tunagawa tuzo leo. Najua waandishi wa habari ni miongoni mwa watu ambao tunawatumia kutoa habari mbalimbali kuhusiana na swala zima la mambo ya kilimo, taaluma mbalimbali. Leo tunatoa heshima kwa waandishi wa habari wa jiji la Mbeya kwa kile ambacho wanakifanya. Ukiwa kama waziri wa kilimo, una nini cha kuwaambia?
Cha kwanza nataka tu niwaambie kwamba waandishi wana role kubwa. Ukiacha muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama na muhimili wa executive, huu ni muhimili ambao haujatajwa katika katiba lakini upo, hauwezi kuwa underestimated katika maisha yetu ya kila siku. Na sisi ambao ni watumishi wa umma ni muhimili ambao unatumika kupima raia, kutoa taarifa za raia, na ni muhimili ambao unaweza kutuguide. Kwa hiyo cha kwanza mimi nampongeza sana Mheshimiwa Spika na dada yetu Tulia kwa shughuli anazozifanya, sio tu kwa hili, kwa sababu hata ukiangalia hapa Matukio ni mengi kweli kweli.
Matukio ni mengi.
Hapa naona ni bandika bandua, bandika bandua hampoi. Kwa hiyo nampongeza sana yeye binafsi kwa energy na watu wanaofanya nao kazi, hasa timu yake ambayo anafanya nayo kazi. I think they are, mnafanya kazi nzuri sana na mnamwakilisha vizuri, lakini hii ni hatua nzuri. Tunaamini siku moja hii itakuwa national agenda.
Inabidi tufike jimbo lako pia tufanye hili jambo.
Karibu kabisa kabisa.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, ni waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe pia ameweza kuzungumza na kutoa pongezi kubwa sana. Asante. Ni wageni wengi ambao wanaingia kama unavyoona, wakiongozana na wageni, namzungumzia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Nape Nnauye, pia waziri wa habari, lakini vile vile waziri wa kilimo Hussein Bashe, wote tuko nao hapa na wengine wengi ambao wanaingia. Asante sana.